Yeah, karibuni sana, karibuni sana katika kipindi hiki hapa maalum kabisa. Ukiangalia nyuma yangu imeandikwa kabisa Corona au COVID-19 ambayo inaleta hofu hapa kwetu Tanzania, na tunazungumza kuhusu Tanzania sisi kwanza, kwa sababu unaona kwamba hofu imezagaa kila sehemu, watu wanakimbia hapa na pale, watu wanaenda maduka kununua vitu vya chakula na hapa na pale kwa sababu ya hofu, kwa sababu wenzetu wanafanya vitu kama hicho na sisi pia tunajaribu kuiga kama hawa, lakini tuko hapa kwa kutia moyo wasikilizaji wote, watazamaji wote wa ATN pale popote ulipo, na hapa Dar es Salaam na pia katika mikoa mbalimbali. Tuko hapa kwa kutia moyo kwa sababu tunayo tumaini. Usifanye kama watu ambao hawana tumaini, watu ambao hawana tumaini, ambao hawajajua Mungu. Sasa basi niko na mtumishi wa Mungu Catherine. Catherine, naona kwamba kila sehemu kuna kilio, watu naongea, watu nalia. Na unasemaje Catherine?
Kabisa kuna vitu vingi vya kusema. Ukiangalia ni dunia nzima na Tanzania kumetandaa hofu ya aina yake, kwa sababu kila mmoja anazungumza corona. Corona ni kama ni nyimbo, lakini hii inaonyesha kabisa kwa hakuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiingilia ndani ya moyo yao, watajua kabisa kwa Mungu anauweza wa kuzima katika hii, na fikra zitakuwa hazifikirii tena, lakini zinamfikiria Mungu.
Ndio.
Ndio hapo kuna kuja kwa dunia nzima, Tanzania ikiwemo, tutubu, tumrudie Mungu.
Ndio.
Tukimrudia Mungu ana uwezo wa kufanya ajabu.
Amen. Hii kwangu nasema kwamba ni tahadhari. Tahadhari kwa kuamsha, is a wake up call. Wake up call kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya makanisa yote. Kwa sababu mara nyingi, yani kwa muda mrefu tulikuwa tumelala.
Ndio.
Kwa muda mrefu tumemzoea Mungu. Kwa muda mrefu kwamba tunaita Mungu wakati tuna shida tu, lakini hatutafuti Mungu madam anapatikana, kwa sababu Mungu anapatikana kila siku katika maisha yetu.
Ndio.
Lakini ndugu yangu ambaye anatutazama, tafuta Mungu madam anapatikana. Isaya 53 mstari wa 6 imesema kabisa madam anapatikana Mungu yupo. Sasa wakati kama huu ya hofu imeingia, basi inatuamsha sasa kumrudia Bwana.
Ndio.
Bwana tuturehemu Catherine, kwa kweli tulitenda dhambi kwa kuto kutafuta Mungu madam anapatikana kama tunapaswa kupatikana.
Ndio. Ndio. Yes.
Labda utasoma ile maandiko ambayo lipo katika Chronicles, Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14, labda useme hapo kidogo kusaidia watu.
Wanyakati 14. Hiyo Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14 unazungumza kuwa wakati watu wangu, watu wake ni nani?
Ndio.
Ni sisi wenyewe, wakinyenyekea mbele za Mungu. Nyenyekea ni nini? Ni kujuta dhambi na kutubu. Wakitubu dhambi zao, Mungu kwenye neno lake anasema nitawasamehe dhambi zao, na akitusamehe dhambi zetu, halafu yeye mwenyewe ataiponya nchi.
Zao zetu here. Ataponya nchi, yes. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi sasa tutubu mbele za Mungu, si ndio?
Ni Mungu huyo. Yes. Ndiyo.
Alafu amesema ukiwa watu wangu ukiitwa na jina langu, manake sasa sisi kweli ni watu wa Mungu. Lazima tujiulize jamani. Kama lazima tujiulize sisi ni, are we his people?
Ndiyo.
If my people who are called by my name, are we his people really?
Ndiyo. Watu wake ni wale wametubu dhambi zao na kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Mwokozi.
Yes. Yes. Kabisa.
Ndio watu wake, kwa sababu yeye ni Mungu, ni mtakatifu, hakai kwenye dhambi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo dhambi imekitiri katika dunia nzima na Tanzania, ndiyo inaleta hiyo hofu, lakini itaondoka hiyo hofu pale tunapokuwa sasa tumempokea kwa moyo wote na tunajua kuwa anaweza, na anaweza Mungu wa kuondoa, kwa sababu yeye ni Mungu, hakuna mwingine anaweza, ni Bwana Yesu tu.
Yeah. Haleluya. Kwa wasikilizaji, ni kweli kabisa Mungu anataka sisi tutubu, turejee Mungu kabisa. Kanisa ninawaita wote na wasihi wote turudi, tumrudie Bwana, na kweli atatusamehe dhambi zetu. Hii virusi ya corona hatutaki kabisa, tutakomesha katika jina la Yesu. Mimi na wewe tunaweza kama tunaamini, tumrejee Bwana, tuombe rehema kwa Mungu kabisa, lazima atatusamehe kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo jipe moyo, usio na hofu, kwa sababu hofu huleta upungufu wa kinga.
Hofu utaleta fear brings a low immunity, eh? Italeta upungufu wa kinga katika maisha yako, kwa sababu ukichocho ukihofia sasa itafanya nini? Itakuathiri katika maisha yako. Haleluya. Neno kabla na mwisho nataka kuzungumza hapa katika Zaburi 91 mstari wa 10 na 11 amesema hivi. Amesema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Wow! Katika nyumba yako, katika hema yako, pale ambayo naishi, tauni hawezi kukaribia. Ndugu yangu, jipe moyo. Wakristo, jipe moyo. Wakristo, ndio maana nasema lazima tutubu dhambi zetu, ndipo hapo Mungu atatusikia. Hawezi kuja katika hema yako. Na mstari wa 11 amesema nini? Mstari wa 11 amesema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wao wakulinde katika njia zako zote. Wow. Kwa hiyo ina maana Mungu ataagizia malaika zake na kwa kutulinda njia zako zote. Ndugu zangu, usio na hofu. Watanzania, usio na hofu. Marafiki zetu zote ambao wanatutazama kupitia kipindi hii cha ATN na Facebook, Twitter, Instagram, pale popote unatutazama sasa, tuko hapa kwa kutia moyo. Hofu huleta upungufu wa kinga. Basi acha na hofu, tumaini Bwana. Amesema hata ruhusu tauni yoyote kuja karibu na hema zetu, karibu ya manyumba zetu. Ataagiza malaika katika jina la Yesu. Tuombe kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakabidhi wote ambao wanatutazama Baba, wamesikia ujumbe fupi hii Baba.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu Bwana unaondoa ile hofu iko ndani ya watu wakuamini wewe Bwana Yesu kwa wewe ni Bwana, na ile Mungu hofu Baba ukiondoa, hakika ya kwa wataishi wakiwa na tumaini ndani yao, wakijua kwa Mungu anaweza, na ndio ilivyo.
Tunaomba sasa hivi Baba, ondoa kila hofu, kila hofu. Corona ni nini Baba? COVID-19 ni nini Baba? Majina yoyote wanaweza kutaja majina yote ni nini Baba? Kwako hakuna ndani ya Biblia, katika jina ndani ya Biblia, ndani ya Biblia Baba umesema wewe ndiye mponyaye, wewe ndiye mkinga wetu Baba, wewe ndiye Baba ulinzi wetu Baba.
Asante Baba kwa Watanzania, hakuna hata moja atapotea, hakuna hata moja Roho Mtakatifu weze wenyewe wanakuwa na hofu ya Mungu na kutumaini kwa Mungu atafanya.
Hakuna tauni anaweza kwa kutugusa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, maana unawaponya.
Baba, ponya watu wako, ondoa hofu kasa katika jina la Yesu, amen.
Asante kwa sababu wewe unawaponya. Asante Yesu.
Mungu awabariki. Uwe na msimamo wako mzuri, usio na hofu katika jina la Yesu Kristo. Hofu huleta upungufu wa kinga. Ndugu yangu, usio na hofu kabisa. Mungu wetu upo upande wetu. Amen.